Ilikuwa saa 8 mchana. Ghafla imekuwa saa 8 usiku. Kuna nini hapa? Etumali kasha.
I'm back again. Unstoppable.
Mchungaji mchawi.
Sikiliza wewe, naona unataka kutuzoea. Sasa usiponiambia wewe ni nani, utaona upande wangu wa pili. Haya, naomba uniambie wewe ni nani na umetoka wapi na umekuja kwetu kwa kusudi gani? Na usiponiambia utanijua kama mimi ni Chiriku. Ongea haraka. Ah, kumbe huyu anijui. Ngoja nimuonyeshe. Hiki nini?
Etumali kasha. Oh. Kumbe mtumishi umerudi. Raundi hii nitakubadilisha. Sitokuacha uendelee kuzuru binadamu wenzako. Acha nikufate. Etumali kasha.
Kunipiga. Siwezi kupigwa na kitu chochote.
Nafsi?
Ndiyo, mimi ni Nafsi. Ni mtoto wa mama mdogo. Mama yangu ambaye mama yenu mdogo aliniua na kunitoa sadaka katika mizimu. Na mimi hapa nilipo nimegawanyika mara mbili. Mwili wangu mmoja huko dunia ya pili ambaye ni Gamboshi, na hii ni Nafsi. Nimekuja hapa kuomba msaada. Sija hapa kwa ubaya. Chiriku, naomba unisaidie. Kule ninateseka. Najua una nguvu za kumsaidia mtu yoyote. Chiriku, naomba unisaidie tafadhali.
Maiti.
Kaka, kuna nini sasa? Mbona hali imebadilika? Palikuwa mchana pamebadilika kuwa usiku. Ni ishara gani hii?
Hata mimi sijui. Labda itakuwa ni kupatwa kwa jua. Maana haya maswala tuliyasoma shuleni. Sikiliza. Tuachane na haya. Hebu twende ndani tukaangalia chakula.
Okay, sawa. Twende tukaandae chakula kama kitakuwepo.
Oh. Kwa hiyo wewe ndo nilikuona kwenye kile chumba.
Sina mengi ya kuzungumza. Muda umeisha. Tafadhali Chiriku, njoo nisaidie. Nateseka. Nateseka. Nateseka Chiriku.
Dada, binadamu wabaya, binadamu wabaya. Ona mama mdogo alichokifanya, kamuua mtoto wake aliyekaa naye miezi 9 tumboni. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Asitufanyie hichi kitu. Nishakwambia dada, mama mdogo alitaka kuniua kabisa. Alifanya kila namna ili mimi niweze kufa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia. Isingekuwa yeye, mimi nisingekuwepo leo hapa. Ningekuwa nimeshakufa tayari. Kiukweli moyo unauma. Moyo wangu unauma sana dada. Japokuwa yeye ndo ametulea, mambo yake yananichosha. Tunapambana kumsaidia, tumtoe huko aliko, lakini mimi naamini tukimrudisha humu ndani, yeye ndo janga kwetu. Yaani mdogo wangu, wewe hicho unachokizungumza mimi hata sikielewi. Yaani sijui mama mdogo sijui amefanya nini, yaani mimi wala sielewi. Huyo sijui ndo mzimu, sijui ni mtoto wa mama mdogo, sijui ni kijakazi, mimi hata sielewi. Yaani ni shoti tu mdogo wangu, utanisamee. Mimi hapa nilipo na njaa. Yaani mimi hapa akili yangu inawaza kula tu. Yaani humu ndani tumekaa hamna faida yoyote. Mimi nilichukua na kuomba tu mdogo wangu, tutoke twende kule nje tukajaribu labda kuombaomba, huenda tukapata chochote kitu tuweze kujistiri hata kwa leo. Yaani wewe unavokaa hapo sio unadhani hao machozi ndo nini, lakini au hayo machozi ndo yatakusaidia eh? Mimi haya mazozo ndani nimeshayazoea. Sasa wewe endelea kufuata akili za sijui nani, sijui mara nani amekuja, sijui nani, mimi hata sitaki kuelewa. Wewe twende tukatafute chakula. Twende.
Binti, usiogope.
Nisikilize kwa umakini. Nimekuja hapa kwa kusudi la kukusaidia pekee. Na kingine, nadhani leo tunakutana mara ya pili. Nilikutana na wewe mara ya kwanza na nikakuonya kufanya mambo ya kishetani. Nisikilize kwa umakini. Rejea nyumbani kwako. Na hivyo vitu ulivyovibeba, mtu wa kuvitafasiri atakuja. Wala usiwe na wasiwasi na mashaka kwenye moyo wako. Huyu mtu niachie mimi, nitamalizana naye, kwa sababu nina kazi naye kubwa sana. Nenda nyumbani, kila kitu kitakuja kukamilishwa na huyo mtu atakayekuja kutafasiri hicho ulichokibeba. Lakini nakuonya usishiriki kwenye mambo ya kishetani, kwa sababu ni kinyume na Mwenyezi Mungu. Nilishakwambia kuhusu mtoto, mtu wa kukupa mtoto ni Mwenyezi Mungu pekee na si kiumbe yoyote hapa duniani. Nenda nyumbani, utakuja kusaidiwa. Haya, nenda. Mali muose etumali kasha. Leo nitakusaidia, nitakutoa kwenye adhabu uliyopo, lakini kwa sharti moja, ni kumrudia Mungu wako na uwe na moyo wa tofauti na mwanzo. Usaidie kila mwenye uhitaji na wanyonge hapa duniani. Mungu nisaidie.
Wewe, si nilikuzika? Alafu nilikuwa mimi na marafiki zangu tulipewa hela na mjomba wako ili tukakuzike. Umeweza vipi kuishi? Au ninaona vibaya?
Alafu nyinyi? Anyway, huyu binti hajafa. Sema mjomba wake alimfanyia mazingira aonekane amekufa.
Wewe uko sawa? Mtu aliyokufa anawezaje kuishi? Eh? Au una njaa?
Yuko sawa, wala usimshangae. Kwenye macho ya kawaida nilionekana nimekufa, lakini zilikuwa hila za mjomba. Aliniua mimi, akanifanya msukule. Hiyo yote alifanya kwa sababu apate pesa.
Pole sana binti. Mimi ndio mtu pekee nilikuwa najiona matatizo makubwa hapa duniani. Kumbe kuna watu wana matatizo zaidi yangu. Kwa hiyo wewe ulikikaribia kifo?
Kumbe hichi kijiji kina siri nzito sana. Ningependa kujua mjomba wako alitaka kukuua ni nani, ili nijue ni mtu aina gani hapa kijijini, maana ana ujasiri sana.
Mimi ni mtoto wa pekee kwenye tumbo la mama yangu. Nilizaliwa kijijini, lakini baadaye mama yangu aliniambia tuje kwa mjomba.
Malaika mweupe. Pisha nipite. Pisha. Mimi napitaga katikati. Sogea huku au huku, mimi nipite.
Mungu nisaidie. Mali moose etumali kasha. Nisikilize. Nimekutoa kwenye adhabu yako kwa nia moja tu. Ni urejee nyumbani kwako haraka, kwa sababu watoto wa dada yako wanataka kufa na njaa kwa kukosa chakula pale ndani. Na kingine, unavotoka hapa, hakikisha unaenda kuchoma kila kitu kibaya kwenye maisha yako. Ninamaanisha mizigo yako yote ya kichawi kaitoe kwenye kilinge chako, uichome moto na kile kilinge ukiteketeze chote. Kisha umrudie Mwenyezi Mungu. Nenda kasaidie kila mwenye uhitaji, wanyonge, wenye mioyo dhaifu, wafundishe ni jinsi gani wanaweza wakamwamini Mwenyezi Mungu na wakaishi maisha mazuri hapa duniani. Mwasi, siku ukirudi kwenye uchawi wako, sintokusamehe. Nitakupa adhabu ya milele kwenye maisha yako, na si hii niliyokuondolea kwa sasa. Kimbia nyumbani haraka, kwa sababu watoto wa ndugu huyo wanataka kufa na njaa. Nenda kawasaidie na uhakikishe unawapenda na si kuwanyanyasa na kuwatesa. Unanielewa Mwasi?
Ndiyo kaka. Asante kwa msaada wako.
Emali Mwasi. Aya, nenda. Etumali kasha. Naamini kila kitu ukimwamini Mwenyezi Mungu kinaenda sawa. Hamna mtu mwenye nguvu zaidi ya Mwenyezi Mungu hapa duniani. Nitahakikisha nabadilisha kila mwenye akili mbaya na akili mbovu amrudie Mwenyezi Mungu. Asante Mungu kwa kunipa hiki kipawa ulichonipatia, kwa kusaidia watu na kusaidia wasiokuwa na hatia. Endelea kunipa moyo wenye busara na moyo mnyenyekevu. Asante Mungu. Etumali kasha.
Mjomba wangu mimi anaitwa Malima. Ni kaka wa pekee kwa mama yangu. Na tulivyokuja kwa mjomba, mjomba wangu alinifanyia hiki alichonifanyia.
Pole sana binti. Kumbe nilitaka kuingia kwenye dhambi ambayo hainihusu. Nikaenda kuzika mtu ambaye hajafa. Kumbe mjomba wako ni mtu mbaya hivi. Mimi nilijua ni mtu mwema. Kwa hiyo wewe uchungaji wake na kuponya kwake kote huko, kumbe anatoa ndugu zake kafara. Ama kweli nimeamini maneno ya wahenga. Kumbe msukule anaweza kuishi na mtu aliyekufa anaweza kupata uhai tena. Ningetamani kujua mtu aliyekuokoa, kwa kuwa mimi na rafiki yangu tunawahi sehemu. Ngoja twende. Kwa kuwa napafahamu nyumbani, nitakuja tuzungumze.
Sawa. Mungu awatangulie kule mnakoenda. Nyamiti, na sisi tuwe nyumbani tukapike.
Dada, shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, mjambo. Mbona mmechoka hivyo? Na huku mnaelekea wapi?
Tunaelekea kutafuta chakula. Dada, tuna njaa. Ni kweli dada, hatujala siku nzima ya jana. Halafu chakula nyumbani kimeisha. Wala mama mdogo hayupo. Tulikuwa tunaomba kama utakuwa na chakula nyumbani kwako hata kidogo utusaidie ili tuweze kula.
Kaka, nimeamini unaweza kutenda dhambi pasipo kujua. Kwa kweli, hili swala la huyu binti limeniumiza sana na limeuacha moyo wangu kwenye mafundo ya maumivu sana. Ukizingatia kwenye nyakati hizi tumepitia magumu sana, dada yangu kupotea na sisi wenyewe mauzauza humu ndani. Nashindwa kabisa kuelewa.
Ni kweli kaka, ulifanya dhambi kubwa sana bila kujua. Yaani kuzika mtu aliye hai ni dhambi kubwa sana. Lakini wakati tunakutana mabinti pale njiani, nilishtuka sana. Yule binti ndio yule aliyetusaidia kipindi kile. Niliwaza vipi angetufahamu.
Ni kweli, hata mimi mwenyewe niliogopa sana. Anyway, hakupata nafasi ya kutujua.
Na angetujua, sijui ingekuweje. Lakini tumshukuru Mungu sana, tumetoka salama pale.
Ni sawa, hilo limepita. Lakini yule binti alisema mjomba wake anaitwa
Mimi ni mtoto wa pekee kwenye tumbo la mama yangu. Nilizaliwa kijijini, lakini baadaye mama yangu aliniambia tuje kwa mjomba. Mjomba wangu mimi anaitwa Malima. Ni kaka wa pekee kwa mama yangu. Na tulivyokuja kwa mjomba, mjomba wangu alinifanyia hiki alichonifanyia.
Malima. Malima ni jina la babangu mimi.
Poleni sana wadogo zangu, lakini nimekutana na mama yenu mdogo, akasema anaelekea nyumbani. Kwa hiyo msiwe na shaka na hiyo njaa yenu, mama yenu mdogo ataenda waandalie chakula. Ningeomba mrudi nyumbani, chakula kitakuwa tayari.
Kweli?
Ndiyo, msiwe na wasiwasi.
Basi sawa.
Simulizi ya huyo binti inafanana simulizi ya mdogo wangu, ni mtoto wa shangazi kabisa. Walitokea kijijini, mdogo wangu akiwa mdogo kabisa kama alivyosema huyo binti, na wakaja mjini. Lakini sikujua wamekuja kufanya nini huko mjini. Sasa mimi nilikuwa naomba moja rafiki yangu, kwa kuwa umesema unafahamu kwa huyo binti, naomba siku tupate muda unipeleke ili nikazungumze na yule binti, huenda akawa ndugu yangu na ikawa chanzo cha kumpata babangu.
Sasa kama atakuwa yule ni baba yako. Anyway, mimi napafahamu, nitakupeleka. Ila tuandae kwanza chakula kwa kuwa tumepata kila kitu. Alafu mambo mengine yatafuata tukiwa tunamsubiri shemeji. Sawa? Na asipokuja tutafute muda nikupeleke. Lakini kwa sasa tuandae chakula nile kwa sababu nina njaa sana. Sawa?
Hamna shida rafiki yangu.
Dada, mbona haupo sawa? Kuna shida?
Ndiyo, kuna tatizo. Nimekuta mlango wa shemeji umefunguliwa. Inaashiria kabisa amerudi. Nyamiti, Inatakiwa tuwe makini na tujihadhari. Na tuzidishe kuomba kama alivyotuelekeza yule kaka, kwa sababu vita imerejea.
Dada, lakini moyo wangu bado una hofu. Naogopa mjomba asije akaniua tena. Na ninawaza kuhusu yule kijana aliyenisaidia. Mjomba akimjua, si atamuua.
Kuhusu ile usio na mashaka, kwa sababu yule kijana hawezi kuzurika. Anaye Mungu ndani yake. Si rahisi shemeji kwenda kumgusa. Wasiwasi wangu upo kwetu Nyamiti. Tuombe sana. Tuombe sana, kwa sababu najua shemeji amekuja amejipanga. Kwa hiyo tuombe sana. Tusipoomba itakuwa rahisi kukuua kama ulivyosema, na itakuwa rahisi kutuzuru sisi sote. Lakini kichwa changu kina maswali kuhusu wale vijana tuliokutana nao. Ni kama nilishawahi kuonana nao tena.
Nabii Meshaki, wewe unajifanya ni mwamba. Sasa mwamba zaidi yako nimekuja. Nakuja humo ndani. Nikikukuta ama zako ama zangu. We nabii uko wapi? Maana leo na hasira na wewe sana. Ngoja nikupe introduction ili ukirudi ujue mwamba nimerudi.
Poleni sana. Mimi nitawasaidia. Maana hata maandiko matakatifu yanasema dini safi ni kuwasaidia wajane na watu wasiojiweza kama nyinyi. Kwa sababu nikifanya hivi kwangu ni ibada, napata thawabu kwa Mungu. Nitawapa kidogo ndicho nacho, kitawasaidia. Hakikisheni nanyi mnamwomba Mungu, maana hata maandiko matakatifu yanasema ombeni nanyi mtapewa. Hivyo basi Mungu atawafanyia wepesi. Mimi naenda, poleni.
Hawa vijana si ndio nimewasaidia asubuhi, na walikuwa walemavu, lakini sasa hivi ni wazima. Au nimeona vibaya? Da, Mwenyezi Mungu anisamehe. Naonea huruma sana. Mungu asaidie. Lakini au niliona vibaya. Itakuwa ni njaa zangu. Acha niwahi nyumbani. Ndio, ni wao. Nishakutana nao, tena walikuwa walemavu.
Wewe, huyo si ndio yule aliyefufuaga kanisa kule? Acha kuongea, atatusikia. Huyo ni mbaya.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya.
Sawa leko, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Director Meshak, Director Kasaiboyfilms. Nipo hapa kuwatangazia wote wanaohitaji kujiunga na sisi. Kama una kipaji na unapenda kufanya kazi tunaoifanya, unakaribishwa sana. Haswa kwa watu ambao wapo kanda ya Ziwa, kwa sababu sisi tunapatikana Geita, Wilaya ya Nyang'hwale. Ewe dada, ewe kaka, kama unahitaji sanaa yako ikue, karibu Kasaiboyfilms. Wewe unajua kuigiza? Haujui, utafundishwa. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba au tutumie ujumbe WhatsApp, utajibiwa kwa wakati na utapewa maelekezo. Namba zinapita kwenye video na mwisho wa video namba zipo. Tunawapenda, karibuni sana.